Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatupa mifano jinsi alivyo shetani hufikia muda akasema anamwogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Wakati huo ameshatushawishi, tushapotea katika njia, halafu yeye huwa anaondoka. Kwa hiyo wanapoitana watu kumwasi Mwenyezi Mungu, tuseme mtu ndo kashapata hilo buzi, wanajuana kama mbuzi eti hawa wanajuana vizuri kama mbuzi. Akashampata mbuzi wake, kenda naye ndani, akesha kwenda naye ndani, akitaka kufanya kile kitendo tu, ina maana shetani hapa anaondoka kwa kasi, anakuachilia baina yenu nyinyi na nafsi zenu na malaika wenye kurekodi habari zetu. Anawaachia malaika waweko pale washuhudie, na alafu anawaachia na nafsi zao pale waweko pale wenyewe waone kwamba wanaoyafanya ni sahihi. Wakimaliza ndo wanashtuka, wakiangalia huku shetani hayupo, kila mmoja anajiuliza. Sasa shetani anarudi anakwambia, kama ikiwa mke wa mtu, anaambia mke wa mtu huyo, dhambi kubwa sana, mke wa mtu, ayo uloyafanya huyo mke wa mtu. Alafu akiona ushashtuka, lakini si utatubia, si utatubia baadaye, nenda bwana, utatubia bado wewe, kufa bado wewe, kwanza utatubia. Sasa na yule wa pili pengine anapelekwa kwa mambo ya siku hizi yanapelekea sasa anamwingia na yule wa pili, isijekuwa na ukimwi yule. Sasa pale utashtuka, wewe unazini na kuna ukimwi. Sasa huyu ana ukimwi, usimuone alikuwa mnene, anao. Sasa unakujia wasiwasi kidogo, unashtuka kidogo, na kweli na sikutumia kondo. Mtu anasema mwenyewe sijatumia kondo. Maana sasa hivi imekuwa mpaka utupu unatengezewa nguo, baada hizi nguo za kuhifadhi na utupu utengezewe nguo. Sijakuwa na ukimwi yule, anakushtua shetani. Akikuona umeshtuka, anakwambia aha, naona ukimwi, hana ukimwi. Mbona fulani kenda naye mpaka leo, mbona yuko vile vile? Na mbona fulani kenda naye na alikuwa kaolewa pahala fulani kaachika hivi karibuni, mbona yule jamaa hajafa mpaka leo, hana ukimwi yule bwana. Inakujia anao hana, anao hana, mpaka tena inakujia Shetani anakwambia endelea bwana, wewe ungelikuwa ana ukimwi sasa yule angekuwa kishaua wengi, na wewe ungelikuwa umeupata hasa ungekuwa ushakufa. Sasa endelea bwana, wewe hakuna ukimwi siku hizi tena, watu waambia sasa hakuna ukimwi. Kwa hivyo wazinifu wakiambiwa habari za ukimwi wanasema hakuna ukimwi, msitushughulishe yeye. Tena wanasema tushazini sana na ala hatujafa.